Siku zote ukiwa na kibri, ukiwa mjeuri, ukiwa unajiona, unajisikia, basi hapo ndipo hatua ya kwanza aibu zako zinadhihirika mbele ya watu. Waislamu, kibri inaletwa na mambo mengi sana. Inaletwa mtu kwa kuangalia uzuri wake, uweupe wake na saba yake. Mimi ni Msomali bwana, mimi ni Muhindi, mimi ni Mwarabu, mimi ni Mbarawa. Iblis naye alijiangalia, mimi ni nani? Aasjudu liman khalaqta tina, hivi mimi nitasujudia uliomuumba na udongo? Ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Wewe ukijifakhiri na uweupe wako, uzuri wako na saba yako, itakuwa uko mila moja na Iblis aliyejifakhiri na wewe kuumbwa na moto na kumdharau Adam aliyeumbwa na udongo. Na wengine wanajifakhiri kwa cheo chao na ufalme wao. Basi hawa ambao kwamba wanaleta ujeuri na cheo chao na ufalme wao, wajua wao wamejifananisha na Firaun alayhi lana, aliposema alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yubin, mimi si ndo nimemiliki ufalme wa Misri na huu mto unapita chini yangu. Alijifakhiri na ufalme wake na cheo chake, na yoyote atakayejifakhiri na cheo chake na ufalme wake, yeye itakuwa ameiga tabia za Firauni. Na kuna wale ambao kwamba wanajifakhiri kwa ilmu yao, hao itakuwa wamefanana na Qarun alayhi laana, aliposema innama utituhu ala ilmin indi, nimepatiwa haya mali yote kupitia elimu niliyokuwa nayo. Kuna watu aina nne, hao ndio tunaishi nao saa hii. Mtu kuwa mjeuri na mtu kuwa na kibri na mtu kudharau watu kwa sababu yeye yuwaswali sana, au kwa sababu yeye Allah amemuongoza mashallah, amejua kuvaa nisfu saa, amejua mashallah kuweza kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Iblis hapo ndipo akamuingia, akawa yuwatumia yale mazuri anayoyafanya kuwabeza wengine, kuwasimanga wengine kwa maneno, kuwadharau watu kabla ya wewe kudharau wengine na kujifakhiri kwa mazuri unaoyafanya. Shajiuliza swali, hayo unaoyafanya, je, ni mangapi yamekubaliwa? Hakuna mtu anajua hilo. Ndio kaona watu wema, pamoja na kuwa wao ni bora kutushinda sisi, lakini pamoja na kuwa wanafanya mema zaidi, ilikuwa nasema laiti mimi nitajua ibada yangu moja tu Allah ameitakabali, basi nitatamani Allah nijalie nifariki wakati huo huo, kwa sababu nishajua Allah ameitakabali ibada moja tu. Hao wanafanya kwa uzuri na pamoja wako na tawadhu na unyenyekevu, lakini bado wana wasiwasi. Ibada nyingi wamefanya, lakini lao moja tu watajua Allah ameitakabali, basi watatamani wafariki. Sisi twafanya mengi, tumejua ni mangapi katika tuliyofanya Allah ametakabali. Kwa nini tena tudharauliane? Kwa nini tunyanyasane? Kwa nini wengine wawabeze wenzao, wawadharau wenzao?